Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mwalimu Nyavidunda David Mhule, katibu wa CHAKUHAWATA kwa maana ya Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania, Manispaa ya Mpanda, na ndiye niliyekuwa mgombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu taifa wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania. Nyuma yangu katika chama chetu tuna wanachama wasiopungua 35,000 kutoka mikoa yote ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimekuja mbele yenu waandishi wa habari kutokana na namna shughuli zinavyoendelea katika chama chetu na hasa siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza kutakuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba ya Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania pamoja na kanuni zake. Kesho wajumbe wa mkutano mkuu watakusanyika mbele ya ukumbi wa Lavenda kwa ajili ya kurekebisha katiba ya CHAKUHAWATA. Sasa kwa nini nimekuja mbele ya waandishi wa habari? Nimekuja mbele ya waandishi wa habari kutoa malalamiko na angalizo juu ya mkutano utakaofanyika kesho, namna utakavyoweza kuwanyima haki walimu wa Tanzania kwa sababu zifuatazo. Kesho siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025 CHAKUHAWATA inakwenda kubadilisha katiba. Lakini mchakato wa kubadilisha katiba umekiuka katiba iliyokuwepo. Awali kulikuwa na zoezi la ukusanyaji maoni kutoka kwa walimu ambao kama nilivyoeleza awali, CHAKUHAWATA tuna walimu wasiopungua 35,000 nchi nzima. Baada ya kukusanya yale maoni, tulitegemea kuwa viongozi taifa waweze kutengeneza rasimu ya katiba. Baada ya kutengeneza rasimu ya katiba, ile katiba ilitakiwa irudishwe kwa wanachama, wanachama waweze kuona ndani ya rasimu kuna maoni ambayo wameyatoa au la. Lakini kutokana na ubabe wa viongozi wetu na kuto kuwasikiliza wanachama ambao ni walimu, siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza, kwa maana ya kesho na kesho kutwa, ndani ya ukumbi wa Lavenda mjini Dodoma, watakuwa wanabadilisha katiba ya chama pasipo kuwashirikisha walimu wa Tanzania. Sasa nimeona hili jambo nije nilete mbele ya waandishi wa habari na walimu wote wa Tanzania waweze kujua kuwa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania ni chama chetu, ni chama ambacho tumekipigania, tulitegemea kuwa ndio litakuwa tumaini jipya la walimu wa Tanzania. Lakini mapema kabisa chama kinataka kuonyesha kufeli, na sababu za kushindwa zinaanzia kwenye katiba. Ndugu waandishi wa habari, kila mmoja anafahamu kuwa katiba ndio msingi, katiba ndio uti wa mgongo wa chama chochote kile cha wafanyakazi. Na katiba kama katiba lazima ibebe maoni ya wanachama. Sasa unapoandaa katiba, unapofanya marekebisho ya katiba pasipo kuwashirikisha wanachama, moja kwa moja inamaanisha hiyo katiba haitawanufaisha walimu wa Tanzania, badala yake hiyo katiba itakwenda kuwanufaisha viongozi. Kutokana na mchakato wa marekebisho ya katiba unaofanyika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kiuka katiba ya CHAKUHAWATA, tunaomba walimu wote nchi nzima waweze kupinga huo mchakato, na kama viongozi siku ya tarehe 7 na tarehe 8 wataweza kuipitisha hiyo katiba kwa nguvu, basi hiyo katiba tutaipinga, na tunaomba walimu waipinge, na tunaomba msajili wa vyama vya wafanyakazi, naamini anatusikia kupitia media, aweze kuikataa katiba na kanuni inayoandaliwa na CHAKUHAWATA kupitia mkutano wa kesho, kwa sababu ndani ya katiba hiyo hakuna maoni ya walimu.
Na ikiwezekana huo mchakato urudishwe upya kwa walimu kote nchini waweze kutoa maoni yao na rasimu irudishwe ili rasimu iweze kutengeneza katiba bora kwa ajili ya walimu.
Kwa majina naitwa Maendeleo George Matias, mimi ni mwalimu kitaaluma. Hoja yangu mimi ni kwamba kwa sasa tunaona chama cha walimu CWT angalau kinaanza kupata mwelekeo. Hivyo basi tuachane, yani hivi vyama vingine vinavyokuja viache kutuvuruga, tubaki na chama kimoja. Kimsingi mfano hiki chama kipya kilichoanzishwa ukiangalia hakina hoja sawasawa. Kimepunguza ada ili angalau kuwashawishi walimu, lakini ukiangalia malengo yake makuu hakina msaada wowote na walimu, kwa sababu ile ada inayotolewa ya shilingi 5,000 kama mwalimu atapata changamoto yoyote hasa ya kisheria, tunaona kabisa haiwezi kutumika kufanya msaada kwa mwalimu husika. Kimsingi chama cha walimu au hii CWT ikae ijaribu kurekebisha dosari ndogo ndogo, kwa sababu kwanza ina ukomavu, irekebishe zile dosari ndogo ndogo ili tuweze kusonga mbele. Na tukiwa na chama kimoja, hakika tutakuwa walimu, tutakuwa na sauti, tutakuwa na nguvu, tunaweza kupigania haki zetu hata kwa mwajiri.
Kwa majina naitwa Clotilda Sautali Marandu, ni mwalimu wa shule ya msingi. Nimekuja hapa kuongea kuhusu chama ambacho kilianzishwa ambacho ni CHAKUHAWATA. Tulikuwa tunajua kwamba chama hiki kimeanzishwa kuja kuwatetea walimu, lakini sasa hivi tunaona kwamba CHAKUHAWATA kumekuwa na mvutano baina yao. Nimekuja kuanza kwamba kama sasa hivi tu ni mwanzo, wameanza kuwa na mvutano, je, huko mbeleni itakuwaje? Nimekuja kupata imani kwamba chama chetu CWT ni chama cha siku nyingi ambacho tumeanza nacho mpaka sasa tupo nacho na tutaendelea kuwa nacho. Pia zimu likujualo halikui lukakwisha. CWT tumetoka nao mbali, tumehakikisha kwamba tunasimama nacho. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeweka mikakati mbalimbali na tunaona kwamba CWT imerudi katika hali yake na imesimama imara. Kwa hiyo nilikuwa naomba walimu turudi katika chama chetu ili tuendeleze chama ambacho kilikuwa hai na toka siku nyingi tumeanza nacho.